Salama. Wao uone magari yamekuja. Nyumbani. Hautapita pale. Na sisi tunapata shida. Hata hao wanaenda Moshi, lakini pale
Lakini sasa itakuwa ni shida kwa sababu
tuna kilio chetu ambao
Mimi
Naitwa Petro Timoteo Laiza, mkazi wa kijiji cha Naisinyai, na kilichotuleta hapa ni kilio kikubwa cha mafuriko kutuathiri. Mafuriko haya yametusababisha sisi kwanza watu wetu wachukuliwe na maji, wauawe na maji, lakini mashamba hatulimi tena. Kwa hiyo tuna hatari ya kufikiwa na baa la njaa ndani ya vijiji sita, ndani ya kata tatu, kata ya Kia, kata ya Majengo pamoja na kata ya Naisinyai.
Haya mafuriko yamekuja kwa sababu zipi?
Mafuriko haya yametokana na kutanuliwa mito mitatu, mto Kikuletwa inayotokea Arusha na ingine inayotokea huko, sasa zikaelekezwa katika vijiji vyetu hivi sita, sasa ikasababisha mafuriko makubwa ambayo yanatuletea madhara.
Mwingine kwa wapi? Mwingine kwa wapi?
Kwa hiyo mnataka nini hapa?
Yani mito hiyo yani imeelekezwa sehemu moja ikawa ikaleta mito hiyo.
Tulikuwa tunataka mtu wa pili. Wa pili kwa wapi?
Mito iko kule juu, kwa hiyo ya Kidawashi. Kwa hiyo sasa mito hiyo ikaelekezwa sehemu moja ikawa ikaja kwenye mto mmoja, ndio ikasababisha kwamba maji hayawezi kuchukuliwa na mto mmoja.
TANROADS wanahusikaje hapa? Mbona mnataja TANROADS?
TANROADS tulitaka kwamba watengeneze daraja hapa kwenye lami, wapasue lami daraja ili maji mengi yapite, ili yaweze kuelekezwa sehemu moja, kwa maana ya kwamba mto ukitanuliwa maji yataweza kupita kwenye hiyo daraja.
Haya.
Hii ni njia ya miaka 5.
Anza na majina tuambie.
Isaac Kitwana Makeseni. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Naisinyai. Tuna njaa miaka 5. Viongozi walishafika hapa mara kwa mara wakatuambia wanaenda kufanya bajeti ya mwaka wa fedha, alafu ndio walete hapa. Tunachotaka sisi leo, wasisubiri itokee kilichotokea Hanang, waje watoe watu kwenye tope au kwenye maji. Haya maji ni mafuriko ya miaka 5. Tumekosa chakula, na baada ya mito hizo miwili kutengenezwa kutoka Kilombero na Kidawashi, tayari maji ile inaongezeka zaidi ya mara 3. Kwa hiyo sasa kuna hatari ya vijiji hivyo vikuhama, sio chakula tu.
Kwa hiyo hapa
Mmeambiwa mmeshasikilizwa, sasa mtoke. Mbona bado mko hapa?
Tunataka viongozi wa mikoa mitatu hapa, Makonda, Babu na mkuu wa mkoa wa Tindiga, mkoa wa Manyara, waje hapa. Tulishadanganywa zaidi ya miaka hizo 5. Wanatembelea hapa mpaka na injinia nafikiri wa wilaya Simanjiro alishakuja kufanya tathmini ya gharama ya huo mto, kwa sababu mto ulikuwa umekosa, ulikuwa flat. Kwa hiyo baada ya maji kukuja inakosa njia. Na sasa hiyo maji inaongezeka zaidi ya mara 4 tena. Kwa hiyo nataka wao wakuu wa mikoa waje hapa tusikilizwe, alafu na watuambie watafanya nini.
Sasa wasipokuja mnakaa mpaka lini?
Mpaka kesho. Mpaka waje.
Mpaka watakapo.
Mpaka hata kama yuko Ulaya waje.
Lakini kunaambiwa kuna watu wamewablock hapa, wengine wanaenda kwenye makazi, hospitali, shuleni. Hamuoni kwamba hiyo mna
Na watu hao watu ni kwanza wana njaa pia, kwa hiyo wamefurahi tulipofanya hivi.
Inaendelea hapa.
Mimi naitwa Tauta Ndishini Laiza, mwananchi wa kijiji wa Naisinyai, wilaya ya Simanjiro. Nahitaji mkuu wetu wa mkoa aje hapa. Tumelia kwa muda mrefu, hatujapata mafanikio. Hii ni mwaka wa 5 hatupati chakula. Mafuriko inaingia mpaka kwenye maboma yetu. Mafuriko inabeba watu kila mwaka. Tumelia na wilaya na halmashauri zetu, hatujasaidiwa kitu chochote. Tukiwa pamoja na ndugu zetu hao wa wilaya ya Arumeru na Kilimanjaro. Kwa hiyo lengo letu hapa ni maandamano ya amani, ili tupate viongozi wetu wafike hapa ili waje tueleze kero zetu, kwa sababu tumelia na viongozi wa ngazi za chini, tunaona tusaidie kitu yetu, tunaendelea tu kupigwa siasa kwamba kesho kesho kesho, na muda unaendelea, tunaendelea kuumia, hata chakula za watoto tunakosa. Kwa hiyo kilio chetu hapa sana ni wakuu wetu waje hapa tueleze, ili tuangalie kama hiyo serikali kuu inaweza kutusaidia.
Na mbona mmeshika majani mkono?
Ni maandamano ya amani, hatuna fujo wala hatuna ugomvi na mtu.
Ndio maana mmeshika.
Majani
Na haya majani huwa yanamaanisha nini?
inamaanisha amani, ndio.
Sasa mnatarajia nani afike hapa ambaye mtaamini anaweza katatua hili tatizo lenu?
Tunaamini mkuu wetu wa mkoa akija hapa, Sindiga akifika hapa lazima atatusaidia. Ndio.
Lakini haya maji yanatoka mikoa mitatu kama sio miwili tofauti.
Maji inatoka mkoa wa Arusha huko. Inatoka mkoa wa Arusha, inatuathiri wote. Hao wote waandamanaji wote ambao wako hapa, ina maana inaathiri vijiji zaidi ya kata, inaathiri zaidi ya kata tatu.
Upande wa serikali mara nyingi huwa wanasema ni kilimo holela, kukatwa kwa miti, inaweza kuwa ni sababu ambazo zimepelekea haya kutokea.
Pamoja kuna hii changamoto hiyo, lakini sasa hii tatizo imekuwa la muda mrefu.
Aliyefukia mto ni nani?
Mto maji ilivyokuwa inaongezeka miaka kuwa maji ikinyesha mvua kubwa inakuja inafukia inaleta mchanga. Maana hii maji inakuja kutoka hata Kidapashi kule, Kidapashi ile ziwa la Kidapashi kule. Inaleta michanga, inaleta magogo. Magogo inapofunga mto maji inasambaa, inasambaa kupita pembezoni, alafu zinatengeneza mito zingine ambazo sio za dharura.
Kabla ya maandamano haya kuna hatua zozote ambazo mlichukua mnaona hazikufanyiwa kazi?
Ndio. Kama sisi kijiji cha Naisinyai tulishalalamika ndani ya serikali ya kijiji, na kijiji ikateua viongozi ambao wameenda wilayani kuongea na wakuu wa wilaya, tukaambiwa hiyo tatizo litatatuliwa. Mpaka sasa hivi haijatatuliwa.
Kwa hiyo hapa mtakaa hadi muda gani?
Hapa tutakaa mpaka wakuu wetu watakapokuja. Ndio.
Na kwa nini hamruhusu magari yapite?
Nafikiri magari tungeruhusu, lakini sasa tungeruhusu naweza wasije. Tumezuia ili wawahi kufika.
Kwa lugha kabisa ambayo mnaisikia. Edokito intae kiomon intae matijing bata. Kake nining'oki taa piitumoki atoosh likae rorei. Amatijing bata peyie amu idipa kulo lewa sinche ateyieu niiruk ajo kainyoo ijo iroro mipambana ontae.
Diwani anaongea huko mbele.
Nejo nai sidai tenemekimpambana amu inakata kinguana. Amatipik bata
Mheshimiwa Diwani, meking'wairo bara tukul.
nining'oto.
Meking'wairo le bara. Njaa, mheshimiwa, tuna miaka 5 tuna njaa. Hebu naweka pembeni pale kwa sababu tuna njaa. Sisi ndo tunaumia, viongozi hawaumii. Pale tuongee.
Ake mayieu taa nai nenkipang'ie oltung'ani yeyote. Tuangalieni tufungue barabara. Naombeni tufungue barabara, tayari vyombo vyote vinaingia hapa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Lakini nataka niwaambie, nisikilizeni basi na mimi, nisikilizeni na mimi. Wale walioko kwenye yale magari ni wananchi wenzetu, ambaye kuna wagonjwa, kuna nani. Tufungue barabara tusije tukasababisha mtu mwingine akafa barabarani akati anataka huduma kwenda hospitali. Tufungue kwa nusu saa, magari yapite, alafu tunaongea na viongozi.
Kabla sije ichukue mgonjwa kama kuna mgonjwa kwenye barabara, lakini tunamtaka mkuu wa mkoa hapa. Tumekofu na njaa, tuna njaa. Mama Samia tusikie. Njaa miaka 5. Hatutaki siasa za ngonjera, tunataka siasa za vitendo. Mkuu wa mkoa ndo atatuondoa hapa barabarani. Tumechoka na njaa.
Nataka niwaombe ajoki amara palpeme kunia una ohendai irbomu ile nara. Sikilizeni jamani, mimi si kiongozi wenu.